Having some mental problem.
Kwenye taarifa nyingine ya kushangaza mtazamaji, ni kwamba kijana mmoja mwenye umri wa miaka 15 amemla nyoka aliye hai baada ya kumwinda msituni katika kaunti ya Kericho. Wanakijiji ambao walishuhudia tukio hilo walimpeleka kijana huyo katika hospitali ya kimishonari ya Litein ambako anaendelea kutibiwa. Mwanahabari wetu Vera Moraa anatupa kina cha taarifa hiyo.
Nje ya hospitali ya kimishonari ya Litein katika kaunti ya Kericho, ndugu jamaa na marafiki wamesubiri kupokea matokeo ya mpendo wao. Amos Kiptoo mwenye umri wa miaka 15 alimuwinda nyoka na kumla akiwa hai. Kulingana na walioshuhudia, Kiptoo alimla nyoka huyo kitaratibu kutoka mkiani na kuacha kichwa chake.
Huyu kijana ni ya miaka 15. Sasa alikuwa ameanzisha hiyo biashara ya kuuza chang'aa. Sasa baada ya alipouza chang'aa huko karibu na mtoni, wakaona nyoka. Sasa wenye walikuwa nausia chang'aa ndio aliua hiyo nyoka. Alafu baadaye huyu kijana akashika huyu nyoka. Sasa wengine wakatanganya labda hii nyoka anatumwa kwako ndio usipate wateja ya kuuzia. Ndio huyu kijana alikasirika akashika nyoka mpaka nyumbani.
Mamake ambaye alishuhudia tukio hilo alipiga kamsa na kuwaita majirani kuingilia kati ili kumsaidia mwanaye.
Niliangalia aliweka mfuko, watu wanasema iko na nyoka kwa mfuko. Nikasema hiyo ni uongo. Nikaona, nikasema madhe, wacha nitoe. Akatoa. Nikapiga nduru, lakini alikimbia mpaka mtoni, akaenda kukula kwa mtoni na kukula na kukunywa maji.
Sasa tulienda na vijana watatu. Tuliposhika tulifunga na mnyororo. Na saa hiyo tulipofunga na mnyororo alikuwa anataka kutuuma, lakini tulifunga na kitambaa. Alafu tukakuja mpaka kwa alama, tukatafuta gari, tukakuja kwa Calf Cross Health Center, tukaambia ndio upate matibabu kamili mwende Litein AIC.
Kiptoo atasalia hospitalini humo kwa uchunguzi zaidi.
We received a young adult male with reports of having ingested a snake. He was received in critical condition and was started on management for anaphylaxis related to biotoxins from snake ingestion. He received the necessary treatment, was admitted in our HDU.
Vera Moraa, KTN.
Zaidi ya viongozi